Mpaka apende kutoa maji, kama hajapenda hatutolee na yeye pia ana maji ya serikali lakini hayatoi. Shida. Kwa hiyo ampe maji akoge, ampe maji akoge, afue.
Wakazi wa Mikunguni wilaya mjini Unguja wametoa ya moyoni baada ya kupata shida ya maji kwa muda mrefu bila kufanyiwa ufumbuzi. Baada ya KTV kupita maeneo hayo na kuona watu wakigombania kuteka maji, ikatia kambi maeneo hayo ili kujua kiundani zaidi kwa nini wanagombania maji.
Huko
Kule ndani wala
maji shida.
Huyu mama bibi, mama bibi sasa anamalizia. Saizi tena. Sasa anamalizia huyu. Wanawake wengi wameonekana kuumizwa na changamoto hiyo ya ukosefu wa maji, ambapo wamesema wanatoka mbali kwa ajili ya kufuata maji na bado maji yenyewe yanatoka kwa wiki mara moja, pengine yasitoke kabisa.
Choka wakina mama, kila siku madoo kichwani. Tunatoka nyumba za mabondeni huko kuja kufuata maji huku. Ukiangalia mwanamke ni ndo anapigika na kazi za ndani. Asubuhi akiamka kuangalia watoto, kufanya majukumu ya ndani yote, huku madoo ya maji kichwani. Yenyewe na usumbufu, hatupati ipasavyo.
Maji lakini ndo shida kupata, naja hapa ndo watu wanasokotana, mimi siwawezi kusokotana na watu, nipate ndoo yangu moja nimalize, halafu nke tena pate tena ndoo moja, watu shajaza madumu kama madumu 10 hivi.
Tutiliwe mifereji, maana kama pale tunaumia ndoo kutiana na kishimo, lakini wangu tutiliwe mifereji, tukatiliwa mifereji tutafaidika.
Maji shida. Toka nihamia hapa mie mbunge simjui. Watu hawafui mpaka maji yatoke. Maji tunafuata bondeni huko kwa mzee Abu. Na huyo mzee Abu wenyewe mpaka apende kutoa maji, kama hajapenda hatutolee na yeye pia ana maji ya serikali lakini hayatoi.
Mifereji wengine wanayo lakini maji hayatoki, sisi wengine hatuna mifereji.
Wanaume nao wameonyesha kusikitishwa kwao juu ya suala hilo na kusema kuwa maji yenyewe wanayoyatumia ni ya msikitini, pamoja na kutoa wito kwa viongozi wa jimbo hilo.
Shida hapa tunategemea msikiti huu mmoja. Maanake kama itakuwa imeharibika mota ya msikitini, watu wanaweza kufika siku 3 wanahangaika na maji.
Shida ya maji ipo sana kwa sababu mpaka sasa hivi hapa umeona tunavyohangaika na maji hapa kwa madoo na madoo. Shida ya maji ipo sana tena sana. Kwa mwezi mzima anaweza akatoka siku 2 tu. Sasa kwa mwezi mzima siku 2 ni tatizo kubwa hilo.
Kuchoka nimechoka, maana anapochota maji mbali kidogo. Maana toka hapo hadi hapo. Tunachoomba sisi serikali iweze kutuwekea mifereji.
Ufunguaji maji ndio tatizo. Kwa sababu kwa nini akaja rais kibanda maiti siku 7 nyuma maji yanatoka, siku 2 mbele baadaye tunakuwa hatuyapati tena. Kwa sababu gani?
KTV iliona haja ya kumtafuta sheha wa maeneo hayo ili kutolea ufafanuzi juu ya changamoto hiyo, lakini zoezi hilo liligonga mwamba kwani sheha hakuwepo na simu yake haikupatikana.